Hii ni hotuba ya Lonare katika riwaya ya Nguu za Jadi. Isikilize kisha ueleze umuhimu wa hotuba hii katika kuiendeleza riwaya ya Nguu za Jadi. Lonare alikisogelea kipaza sauti. Sauti yake ilikuwa hafifu lakini iliweza kusikika. Alianza kwa kuwashukuru wote waliompigia kura na kumpa ushindi. Akawashukuru hasa wafuasi wake kwa kumsaidia kutegua mitego mingi iliyokuwa imetegwa na wapinzani wake. Makofi na riboribo za shangwe zilitanda mahali hapo. Kisha aliendelea. Ndugu zangu, wananchi wa Matuo, jukumu kubwa lililo mbele yetu ni kuukomoa uchumi wa nchi unaozidi kudorora. Nitatumia mamlaka mlionipa kuhimili zao la taifa na kubatili nakisi ya bajeti. Kwa miaka mingi, uchumi wa nchi umekuwa ukifisidiwa na walafi wasiojali maisha ya wengi. Wezi na walaghai wamekuwa wakichukua kibubusa rasilimali za nchi kujinufaisha. Nitabadilisha hali hii. Watu walishangilia na kupiga makofi kwa furaha. Lonare alisita na kuutazama umati kwa muda. Umati huo ulimshajiisha kuendelea, naye akasema, wawekezaji wengi wamehamia nchi jirani kutokana na ufisadi uliokithiri katika jamii yetu. Sera za kufukarisha zinaendelea kuwanyanyasa wengi. Nchi imekuwa mfilisi, haiwezi kulisha watu wake. Bei za bidhaa zinaendelea kupanda kila uchao. Bidhaa muhimu zinafichwa na kuuzwa kwa bei ya juu. Mfumuko wa bei unazidi kuhasiri na kufukarisha wananchi. Naahidi kwamba serikali yangu itaukata mfumuko huu wa bei. Wananchi nao wataweza kuukata ulitima unaowakosesha matumaini ya kuishi. Vigelegele na makofi vilisikika. Watu zaidi waliingia kwenye uga huo na kung'ang'ania nafasi ndogo iliyosalia. Serikali yangu itakuza zao ghafi la ndani linalofisidiwa na urudufu mwingi wa majukumu katika idara za serikali. Tutahimili zao hilo kwa kuikata mirija ya wasaliti wa nchi wanaofuja mali ya umma bila kicho. Makofi yalivuma katika uga huo, huku Lonare akiendelea kusema, ukiritimba wa kiuchumi ambao unaendelezwa na wahalifu wachache tutahakikisha kuwa umebomolewa. Walioharimisha na kumiliki mashamba, majumba na mali ya umma kinyume na sheria tutawapokonya na kurudisha ngawira hizo zote kwa serikali. Mafisadi wote waliopora mali ya umma na kukimbilia ugenini tutahakikisha wamekamatwa huko na kurudishwa nchini ili wahukumiwe. Sasa watu walisimama na kumshangilia. Walijua waliobekua mali ya umma sasa siku zao zimehesabiwa. Ndugu zangu, Lonare aliendelea, tutahakikisha kuwa ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana wetu tumeuchimbia kaburi, kuuzika na kuusahau kabisa. Tutaendeleza miradi ya kuwafaidi vijana, hasa ile iliyoanzishwa na wafuasi wetu wa karibu. Tunataka wao pia wachangie katika maendeleo ya nchi. Tufahamu kwamba masukuzi ya leo ndio msitu wa kesho. Je, tukiyakata na kuyateketeza, msitu utatoka wapi? Hatuna budi kuzima cheche ya moto isije kuchoma masukuzi haya ambayo ni uhai wa jamii ya kesho. Aidha, serikali yangu itadhibiti ujasiriamali miongoni mwao kwa njia mbalimbali. Hii ni kwa sababu tegemeo la vijana ndiyo tegemeo la Matuo la baadaye. Jamii hii imewatenga sana vijana wa kiume. Je, familia zitajengwaje ikiwa mume haonekani kuwa mume ndani ya nyumba? Vijana walisimama na kushangilia. Watu wengine walianza kuimba nyimbo za kisiasa kuwasifu Lonare, Mangwasha, Mashauri na wengine. Mangwasha alisimama na kuupungia umati mkono, akazidisha vigelegele na bwembwe ugani. Lonare alisubiri watulie kidogo kisha akaendelea. Ndugu zangu, tuelewe kwamba palipo na wazee hapaharibiki neno. Tuwathamini na kuwahusisha wazee wa nchi wenye ujuzi na uzoefu wa maisha ili wawafae vijana wetu. Visima vya kale havifukiwi, huendelea kunufaisha vizazi na vizazi. Hivi ndivyo inavyopaswa kuwa kote ulimwenguni.
Makofi na vigelegele vilivuma, watu wakawa wanasalimiana kana kwamba wameshinda vita vya miaka mingi. Wanawake wengine machozi ya furaha yaliwabubujika, hasa wale ambao watoto wao walizurura ovyo mijini wakisaka ajira zisizokuweko. Lonare alisubiri shangwe hizo zipungue kisha akaendelea. Ndugu zangu wapendwa, hatuna budi pia kuzingatia usawa wa kijinsia. Mungu alituumba watu wa jinsia mbili, hivyo jinsia moja isidumishe ugandamizaji wa nyingine. Serikali yangu itazingatia usawa wa majukumu ya umma miongoni mwa wanawake na wanaume. Maendeleo hayatadumu iwapo jinsia moja inatengwa na kubaguliwa. Sote tuhusike katika ujenzi wa nchi yetu inayosambaratishwa na ubabe dume. Wanawake walipiga vigelegele na wengine wakaanza kucheza kutokana na kauli hiyo. Wapendwa, tufahamu ya kwamba kiongozi si mwanasiasa pekee. Kila mmoja wetu ni kiongozi kwa namna yake ya kipekee. Msiamini sana lugha ya kisiasa kwa sababu mara nyingi lugha hii hupindua usemi. Huweza kupindua uongo ukawa ukweli na ukweli ukawa uongo. Kamwe uongo hauongoi. Tumeshuhudia haya katika jamii yetu. Kwa hivyo, tuweke kauli za kisiasa kwenye mizani, tuzipime ili kujua uhalisi wa mambo vizuri. Lakini kwanza tujirudi sisi wenyewe. Tuzipeleleze nafsi zetu wenyewe. Tubadilishe mielekeo na fikra zetu zilizotiwa usugu na kudumazwa na hisia za kikabila. Ndugu zangu, ukabila ni sumu ya nyoka. Ukabila huangamiza maendeleo ya nchi hata kama imestawi kiasi gani. Ukabila unabomoa mataifa tajiri yanayosifika ulimwenguni. Hivyo tusiangalie maeneo tunayotoka bali tujione sisi kama taifa moja linalotaka kujiendeleza. Mwisho, ningependa kuwaambia wananchi wenzangu wa Matuo kuwa tujifunze kusema hapana. Maovu yanapotendeka nchini msiyafumbie macho wala kuyazibia masikio. Lazima myakatae katakata. Msipojifunza kukataa maovu, basi mtazidi kuwa wanyonge na mafukara daima. Mimi nimeshakataa kushabikia uovu, nanyi pia mfanye hivyo. Ndugu zangu, uongozi mzuri huelezwa kupitia matokeo bali si sifa. Lonare alihitimisha hotuba yake ambayo ilipokelewa kwa wingi wa makofi na vifijo. Kazi kwako mwanafunzi, eleza umuhimu wa hotuba hii katika kuiendeleza riwaya ya Nguu za Jadi. Kwa hivyo pale angalia ni maudhui gani ambayo yanaendelezwa na hotuba hii. Wahusika wepi wametajwa, wamekuzwa vipi, sifa zao zinajitokeza vipi? Je, huyu mhusika mkuu Lonare, sifa zake zimejitokeza vipi katika kutoa hotuba hii? Vile vile, mbinu za kimtindo ambazo zimejitokeza kupitia hotuba hii ni zipi? Je, hotuba hii inaendeleza dhamira ya mwandishi? Mambo ni mengi ya kuangalia, jaribu upate zile hoja.